Things that are ungodly and turning towards the things that are godly.
Kutubu ni kuachana na vitu ambavyo sio vya kiungu na kufuata vitu ambavyo ni vya Mungu.
Repenting is thinking differently.
Kutubu ni kufikiria tofauti.
Thinking differently afterward.
Kufikiria tofauti.
Repenting is what they call a paradigm shift in perspective or purpose.
Kutubu ni sawa na kubadilishwa tu kutokana na yale mambo ambayo umekuwa ukifanya na kupata mwelekeo mwingine.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
Acts chapter number 17 and verse 30.
Matendo ya Mitume 17.
Let's read verse 29. I always want to give you bonus verses. Acts 17:29, the Bible says, "For as much then as we are the offspring of God, we ought not to think that the Godhead is like unto gold or silver or stone, graven by heart and man's device." Listen to this one. Godhead is not like unto gold or silver or stone, graven by heart and man's device. In the times of this ignorance, God winked at, but now commands all men everywhere to repent.
Kwa maana ndani yake yeye tunaishi. No. Basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe,
Hallelujah. Haitupasi kujua ama kufikiria ya kwamba uungu, Godhead, is like unto gold or silver or stone graven by heart and man's device.
vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili za wanadamu.
God is spirit
Mungu ni roho
and not a graven image.
na sio kitu ambacho tu kimechongwa.
God is not a voiceless image.
Mungu sio tu mfano ambao hautoi sauti.
God is not a sightless, dumb thing.
Mungu tu sio kitu ambacho kimechongwa hakioni wala hakiongei.
The Bible describes God to be a spirit,
Biblia inamweleza Mungu kama roho.
and God has eyes and he sees.
Na Mungu yuko na macho na huwa anaona.
God has a mouth and he speaks.
Mungu yuko na mdomo na huwa anazungumza.
In fact, he has mouths and he speaks.
Yeye yuko na midomo na huwa anaongea.
He has ears and he hears.
Yuko na masikio na huwa anasikia.
He has hands and he handles things.
Yuko na mikono na huwa anagusa vitu.
So our God is not a graven image of gold, silver, or stone.
Kwa hivyo Mungu wetu tu sio chombo ambacho kimechongwa cha fedha ama dhahabu.
Whereas there are those who think so.
Ingawa kuna wengine huwa wanafikiria hivyo.
The Bible says even in their ignorance, in the times of such ignorance,
Biblia inasema hata wakati wao wa kudharau,
hallelujah, God pretended that he did not see.
Mungu alijifanya tu hajaona.
But now, somebody say, but now, God commands all men
Lakini kwa sasa, mtu aseme sasa, Mungu anaamurisha watu wote kila pahali wakatubu.
everywhere to repent. And to repent is to turn away from sin.
Na kutubu ni kubadilika uachane na dhambi.
To repent is to turn away from ungodliness.
Ni kubadilika uachane na vitu ambavyo sio vya kiungu.
To repent is to turn away from ignorance
Kutubu ni kuachana tu na kupuuza
and to turn towards God.
na kumgeukia Mungu.
Repentance then is now a command.
Kutubu sasa ni amri.
During the time of ignorance, God winked at it.
Huo wakati wa kupuuza, Mungu tu alikuwa anaitizama tu,
Alijifanya hakuona.
alijifanya hakuona.
Aliizimia macho. To wink is to like to zima macho, like you are not seeing.
But now repentance has become a command.
Lakini sasa kutubu imekuwa ni amri,
And not a command to some,
na sio amri kwa wengine,
but a command to all people.
bali ni amri kwa watu wote.
A command to all men.
Ni amri kwa kila mmoja,
And not only in one place, but everywhere.
na sio tu pahali pamoja, Kila pahali.
Hallelujah.
Haleluya.
This morning we must know and put it in our minds that now God commands us to repent.
Asubuhi ya leo tunapaswa tujue na tuiweke kwa akili zetu ya kwamba Mungu ametuamrisha tutubu,
Because the only remedy for sin is repentance.
kwa sababu tiba ya dhambi ni kutubu.
When we repent and turn to God, the Bible says He will return to us.
Wakati tunapotubu na tunamgeukia Mungu wetu, Biblia inasema ataturudia.
But if we reject His knowledge, He will also reject us and our children.
Lakini tukipinga tu, pia naye atatukataa sisi na watoto wetu.
And who really wants to be rejected by God?
Na ni nani anataka kukataliwa na Mungu?
You know, when men reject you, you can go home.
Unajua wakati wanadamu wanakukataa unaweza enda nyumbani.
And when you are rejected at home, you can go to God.
Na wakati umekataliwa hata nyumbani unaweza enda kwa Mungu.
Because God will never reject a son returning home.
Kwa sababu Mungu hakuna siku atamkataa mtoto ambaye anarudi nyumbani.
One thing I have learned about God,
Kitu kimoja ambacho amejifunza kuhusu Mungu,
He is very loving.
yeye ni wa upendo.
He is very caring, very forgiving.
Yeye ni wa kujali, wa kusamehe.
The Bible says that He is just and faithful
Biblia anasema yeye ni wa haki na mwaminifu,
to forgive all our sins if we confess them.
wa kusamehe dhambi zetu zote kama tu tutazikiri, tutaziungama na tutubu.
Tutaziungama and repent. Hallelujah.
Haleluya.
He is just and faithful.
Yeye ni wa haki na mwaminifu,
Faithful than man.
mwaminifu kushinda wanadamu,
Just like man. Yani, yeye ni mwenye haki kuliko watu ama binadamu.
kushinda
Glory be to God.
utukufu kwa Mungu.
So if you don't know where to take your sins,
Kwa hivyo kama haujui pahali pa kupeleka dhambi zako,
submit them to God in prayer, and He will listen to you.
ziweke kwa Mungu kwa maombi, na atakusikiliza,
He will hear your cry, and He will forgive your sins if you humble yourselves.
na atasikia kilio chako, na atasamehea dhambi zako. Ukinyenyekea tu.
Somebody tell somebody, if you humble yourself.
Mtu aambie mwingine ukinyenyekea.
You know, a lot of people are not forgiven because of pride.
Unajua watu wengine hawasamehewi sababu ya kiburi.
Some people are too proud.
Watu wengine wako tu na kiburi.
Like the Pharisee who met a tax collector one day in the temple.
Kama vile wale Wafarisayo walimpata yule mtoza ushuru kanisani.
The Pharisee was too proud,
Mfarisayo alikuwa tu na kiburi,
telling God how he prays,
akimwambia Mungu vile yeye huwa anaomba,
telling God how he fasts,
akiambia Mungu vile yeye huwa anafunga na kuomba,
telling God how perfect he is,
akimwambia vile yeye ni mtakatifu,
but only according to the law.
lakini tu ni kulingana na Mungu.
But the tax collector was remorseful.
Lakini yule mtoza ushuru tu alinyenyekea, alinyenyekea
He had humbled himself, acknowledging that he is a sinner
akitambua ya kwamba yeye ni mwenye dhambi,
and confessing his sins and repenting them before God.
na akitubu dhambi zake na akizitubu mbele za Mungu.
I want to tell you this morning, just like Jesus taught the multitudes when he was speaking about this parable,
Nataka kukwambia hivi asubuhi ya leo, kama vile tu Mungu alivyoambia kongamano wakati alikuwa anaongea kuhusu hili fumbo,
the tax collector left the room better than the Pharisee.
yule mtoza ushuru alitoka katika kile chumba akiwa Mwema zaidi kushinda yule Mfarisayo.
Hallelujah.
Haleluya.
And this is the attitude we need to come with into the house of God.
Na hii ndiyo hali ambayo tunapaswa kuingia nayo katika nyumba ya Mungu.
You should enter into the courts of God knowing that you are imperfect.
Unapaswa kuingia katika chumba cha Mungu ukijua wewe sio mkamilifu.
Hallelujah.
Haleluya.
And once you acknowledge that you are not perfect,
Na ukitambua ya kwamba wewe sio mkamilifu,
you will seek perfection.
basi utatafuta kukamilika.
You will humble yourself.
Utanyenyekea.
And that is what God is after.
Na hiyo tu ndio Mungu ambayo anataka.
Hallelujah.
Haleluya.
God is after a contrite spirit.
Mungu tu anataka hiyo roho.
A spirit that humbles itself.
Roho ambayo inanyenyekea.
A spirit that is meek in his presence.
Roho ambayo tu ni ya unyenyekevu.
Hallelujah.
Haleluya.
But now,
Lakini sasa
God commands all men
Mungu anaamurisha wanadamu wote
everywhere to repent.
kila pahali wakatubu,
Because repentance is the remedy, is the treatment.
kwa sababu kutubu ndiyo dawa,
It is the medicine for sin.
ndiyo tu dawa ya dhambi.
Hallelujah.
Haleluya.
In the book of Isaiah chapter number 1,
Isaia 1.
the Bible records. Oh, glory be to Jesus. Put it on the screen. A time is coming. We will be putting it on the screen. Hallelujah.
Amen.
Isaiah number 1, verse number 16.
Isaia 1 mstari wa 16.
Wash you, make you clean. Put away the evil of your doings from before my eyes. Cease to do evil.
Jiosheni, jitakaseni,
Wash yourselves.
ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele ya macho yangu.
Cleanse yourselves and put away the evil of your doings from before my eyes.
Acheni kutenda mabaya.
Cease to do evil.
Acheni kutenda mabaya.
Learn to do good.
Tujifunze kutenda mema.
Seek judgment.
Takeni hukumu na haki.
Relieve the oppressed.
Wasaidieni walioonewa.
Judge the fatherless.
Mpatieni yatima haki yake.
Plead for the widow.
Mteteeni mjane.
Number 18, the Bible says, come now.
Haya njooni.
Come when?
Now.
Come now.
Haya njooni.
When is God calling us to come?
Now.
Ni wakati mgani Mungu anatuita sasa?
Come now. Come now.
Njoo sasa.
Acts has told us, but now God commands all men everywhere to repent. In verse number 16 of Isaiah number 1, the Bible says, wash yourselves, cleanse yourselves, put away your evil doings from before the presence of God.
Jitakaseni. Ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele ya macho ya Mungu.
Cease to do that which is evil.
Acheni kutenda mabaya.
You know, hypocrisy, sadly to say, has been disguised in the church.
Unajua kujifanya kumepatikana sana kanisani.
Hypocrisy sio kujifanya, ni unafiki.
Unafiki umepatikana sana kanisani.
Hypocrisy
Unafiki
has crept into the church.
imeingia tu kanisani.
You see people hugging one another.
Unaona tu
You see people giving high five to one another.
watu wanasalimiana,
But deep inside their hearts
lakini kwa mioyo yao ndani ni unafiki, ni kujifanya tu, ni chuki.
is hypocrisy, is pretense, is hatred, is covetousness. Praise God.
Bwana asifiwe.
We must cease. Somebody tell somebody, cease from your evil doings.
Ambia mtu lazima awache mambo ya matendo yake mabaya.
And the Bible says, come now.
Na Biblia inasema njoo sasa,
Not tomorrow, come now.
sio kesho, njoo sasa
And let us reason together,
na tukasemezane.
says the Lord. Though your sins be as scarlet, they shall be as white as snow.
Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji.
Though your sins may be scarlet as scarlet, they will be as white as snow.
Zijapokuwa dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji.
Though they be red like crimson, they shall be as wool. We are reading verse number 18.
Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
Come now.
Njoo sasa.
The Bible says, come now.
Biblia inasema njoo sasa.
The time to repent is now.
Wakati wa kutubu ni sasa.
The time to turn to God is now.
Wakati wa kumgeukia Mungu ni sasa.
The time to turn away from evil doings is now.
Wakati wa kugeuka na kuacha maovu ni sasa.
The time to cleanse ourselves is now.
Wakati wa kujitakasa ni sasa.
The time to wash ourselves is now.
Wakati wa kujiosha ni sasa.
Hallelujah.
Haleluya.
Tell your neighbor the time to wash yourself is now.
Ambia jirani yako wakati wa kujiosha ni sasa.
The time to cleanse yourself is now.
Wakati wa kujitakasa ni sasa.
The time to put away your evil doings is now.
Wakati wa kuweka matendo yako maovu ni sasa.
I want you to talk to someone. Tell them the time to put away your evil doings is now.
Ongea na mtu mwambie wakati wa kuweka matendo maovu ni sasa.
The time to cease from your evil doings is now.
Wakati wa kukoma kutenda maovu ni sasa.
Come now.
Njoo sasa.
Let us reason together.
Tusemezane pamoja.
Hallelujah.
Haleluya.
Even though your sins are as red as scarlet,
Ingawa dhambi zako ni nyekundu kama damu,
they will be made as white as snow
zitafanyika kuwa nyeupe kama theluji
by the cleansing of the blood of Jesus.
kwa utakaso wa damu ya Yesu.
There is one type of blood
Kuna aina tu moja ya damu
which God has given to us men,
ambayo damu ametupatia kwetu sisi wanadamu.
through which all our sins will be washed and cleansed, and we shall be made as white as snow.
Kupitia kwa hiyo dhambi zetu zote zitaoshwa na zitakaswe na tutafanyika kuwa weupe kama theluji.
So this is good news to all of us, that if we confess our sins, that if we repent our evil doings, God will hear us.
Kwa hivyo hii ni habari njema kwetu ya kwamba tukitubu dhambi zetu, ya kwamba tukitubu matendo yetu mabaya, Mungu atatusikia.
He will hear us from heaven, and He will forgive our sins, and He will heal our land.
Atatusikia kutoka mbinguni na atatusamehea dhambi zetu na ataponya nchi yetu,
He will heal our hearts.
ataponya mioyo yetu.
By the moment God heals our land,
Na kwa wakati ambao Mungu atakuwa anaponya nchi yetu, atakuwa ameshaponya mioyo yetu,
He will have healed our hearts. He will have healed our souls.
atakuwa ameponya mioyo yetu,
He will have healed our spirits.
atakuwa ameponya roho zetu.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Mungu.
That is what he says in 2 Chronicles 7 and verse 13 and 14.
Hivyo ndivyo anavyosema kutoka kwa
The remedy and the power of repentance. Repentance is turning away from one's evil ways. Repentance is turning away from the wrong things and learning to do the right things.
kutubu ni kubadilika kutoka kwa mambo mabaya na kujifunza kufanya mambo ambayo ni mema.
2 Chronicles 7:13, the Bible says, if I shut up heaven that there be no rain, or if I command the locusts to devour the land, or if I send pestilence among my people. Then verse number 14, a very powerful verse, a very powerful scripture of all time. If my people, hallelujah. You know, God is talking to his people. Who are God's people? We are God's people.
Watu wa Mungu ni nani? Sisi ndio watu wa Mungu.
The Bible says that we are God's special people.
Biblia inasema sisi ndio watu wa Mungu wa maana.
Turn to somebody and tell them, if only you can discover how peculiar you are to God.
Kama tu unaweza tambua jinsi wewe ni wa maana kwa Mungu.
If only you can know how special you are in the sight of God,
Kama tu unaweza jua wewe ni wa aina gani mbele ya Mungu,
you will struggle to sin.
hautakuwa na nguvu ya kutenda dhambi.
You will hardly sin.
Hautatenda dhambi.
You will hardly go against his commands.
Hautakuwa tu unaenda kinyume na maagizo yake.
Every morning when you rise up from your bed, I want you to be asking yourself, oh, Julius, have you repented?
Kila asubuhi unapoamka, anataka uwe unajiuliza, umetubu?
Have you turned away from your wicked ways?
Umebadilika kutoka kwa maovu yako?
Bible says, if my people
Biblia inasema kama watu wangu
who are called by my name, God is talking to believers.
wale ambao wanaitanishwa na jina langu. Mungu anaongelesha wanaoamini.
That is why I am saying we must kick away hypocrisy from the church.
Ndio maana anasema tunapaswa tutoe unafiki kanisani.
And the church is not this building.
Na kanisa sio hili jengo.
I'm talking about the body of Christ.
Anaongelelea mwili wa Kristo.
We must kick hypocrisy out of our hearts.
Tunapaswa tutoe unafiki mioyoni mwetu.
We must kick pretense out of our souls.
Tunapaswa tutoe kujifanya kwa mioyo yetu.
We must be genuine in everything that we do.
Tunapaswa tu kufanya vitu kwa uaminifu.
When you are helping a brother, be genuine.
Wakati unaposaidia ndugu yako tu, msaidie tu kutoka kwa moyo.
Be sincere. Don't help them.
Usiwasaidie
Then you make it a subject of discussion with your group of gossipers.
alafu unaifanya ndio sasa ya mazungumzo katika vikundi vyako.
Hallelujah.
Haleluya.
If we have a gossiper here, may he or she change in the name of Jesus.
Kama tuko na watu wa masengenyo mahali hapa na wakabadilika kwa jina la Yesu.
Somebody say, may gossip die.
Mtu aseme na masengenyo ya kafe.
May gossip die.
Masengenyo ya kafe.
Don't be a gossiper.
Usikuwe tu mtu wa masengenyo.
Don't be the one who backbites.
Usikuwe tu mtu wa kusengenya.
Don't be the one who celebrates bad news.
Usikuwe mtu wa kusherekea wakati wengine wako na habari mbaya.
Don't be the one who spreads negativity.
Usikuwe wewe ndiwe unasambaza maneno ya uongo.
But be the one who spreads positivity over negativity.
Lakini wewe kuwa yule ambaye anasambaza mambo mazuri.
Be the one who spreads good news as opposed to bad news.
Kuwa yule ambaye anasambaza habari njema kinyume cha zile mbaya.
And the time is now.
Na wakati ni sasa.
Amen. If my people who are called by my name,
Kama watu wangu wale ambao wanaitanishwa na jina langu, hao ni waamini,
those are believers, shall humble themselves.
watanyenyekea.
I told you that a lot of people are not forgiven because of they are too proud.
Alikwambia watu wengi hawasamehewi sababu ya kiburi.
Some people don't receive miracles because they are too proud.
Watu wengine hawapokei miujiza sababu ya kiburi.
You remember the pride of Naaman?
Unakumbuka kile kiburi cha Naamani?
The Naaman of Syria? Do you remember Naaman?
Unamkumbuka?
2 Kings chapter number 5, don't read. I'm just asking you.
Wafalme wa Pili.
Naaman was too proud,
Naamani alikuwa amejawa na kiburi
but he was sick.
na akagonjeka, akashikwa na ukoma.
He was leprous. When he was informed about a prophet in Samaria,
Wakati alipoambiwa kuhusu nabii Samaria,
he started building his own thinking
akaanza kwa kujenga mawazo yake, kwa sababu yeye ni mtu mkubwa,
because he is a big man, because he is a senior government officer.
kwa sababu yeye ni mfanyikazi mkubwa wa serikali.
He thought that when he arrives at the house of the prophet of God,
Akafikiria atakapofika tu katika nyumba ya nabii,
the prophet will stand and pass his hand over him
nabii atasimama na apitishe tu mkono juu yake
and pronounce healing over him.
na atangaze uponyaji
Then the leprosy will disappear.
na ukoma utapona.
But far from it, when he arrived in Samaria, Elisha didn't have time to talk to him.
Lakini kwa umbali, wakati alipofika tu Samaria, Elisha hakuwa na wakati wa kuzungumza na yeye.
Instead, he sent his servant
Alituma tu wafanyikazi wake
to go and instruct Naaman
waende wakamwamurisha Naamani
to go and wash himself In the dirty waters of River Jordan.
Aende akajioshe kwa maji machafu ya mto Jordani.
Not once and not twice, but 7 times.
Si mara moja na sio mara mbili, lakini mara 7.
Hallelujah.
Haleluya.
So when Naaman was given this information,
Wakati Naamani alipewa hizo habari,
he became furious because of pride.
alikasirika kwa sababu ya kiburi.
And he said, are there no cleaner waters back at home?
Na akasema, kwani nyumbani mahali nimetoka hakuna maji safi?
Are there no clean waters back at home?
Hakuna maji safi nyumbani.
Remember, the waters of Syria were clean, but they never cleansed his leprosy.
Kumbuka maji ya Syria yalikuwa masafi, lakini hayakumponya ukoma.
So we must put aside a pride
Kwa hivyo tunapaswa tuweke kando kiburi
and put on humility.
na tujaze kunyenyekea.
Hallelujah. I want you to go and read the story of Naaman when you go home.
Haleluya. Anataka uende ukasome historia ya Naamani ukienda nyumbani.
He started arguing.
Akaanza kunung'unika.
He was filled with fury.
Alikuwa amejazwa tu na uchungu.
He was filled with anger.
Alikuwa amejawa na hasira.
Asking, how can this man of God tell me to go and wash myself in the dirty waters of River Jordan?
Akiuliza, ni aje huyu mtumishi wa Mungu ananiambia niende nikanawe kwa maji machafu ya Jordani, na sio mara moja ama mbili, bali mara 7.
Not once and not twice, but 7 times. Then one of his servants was a wise man.
Lakini mtumishi mmoja wake alikuwa mtu mwenye hekima.
He came and talked to him and told him, Master, if the prophet had told you to do something greater than this, would you have not done it?
Akaja akamkaribia na akamwambia, Bwana, kama nabii angekwambia ufanye kitu kikubwa zaidi ya hiki, si ungefanya?
Just go, humble yourself.
Enda unyenyekee.
Humble yourself.
Enda unyenyekee.
Go into the river.
Enda uingie kwa mto.
Do according to what the man of God has commanded.
Fanya kama vile mtumishi wa Mungu amekuamrisha, na ukoma utaondoka.
And the leprosy will disappear. So Naaman humbled himself.
Naamani akanyenyekea,
He went to the river, dipped himself 7 times.
akaenda mto Jordan, akajiingiza mara 7.
And the Bible says his skin was cleansed.
Biblia inasema na ngozi yake ikaoshwa
And it was as of a young child.
na ikabadilishwa kama ya mtoto mdogo.
It was like of an infant.
Ilikuwa tu kama ya mtoto ambaye amezaliwa,
Because he put away pride
kwa sababu aliweka kando kiburi
and obeyed the instruction.
na akatii maagizo.
A lot of people don't receive from God
Watu wengi hawapokei kutoka kwa Mungu
because they are too proud to receive and to obey the instructions.
kwa sababu wamejawa na kiburi ya kupokea na kutii.
But I want to tell you this, child of God, for free.
Nataka nikwambie hili kwa bure.
If you want to receive from God, you must be ready to follow the instruction.
Kama unataka kupokea kutoka kwa Mungu, lazima uwe tayari kufuata maagizo.
If you want to receive from a man of God,
Kama unataka kupokea kutoka kwa mtumishi wa Mungu,
you must be ready to obey the instruction.
lazima uwe tayari kutii.
Don't be foolish.
Usikuwe tu mpumbavu, kuwa mwerevu.
Be wise. Don't be like the proud Naaman.
Usikuwe tu kama huyo Naamani mwenye kiburi.
Be like the humbled Naaman.
Kuwa kama Naamani ambaye amenyenyekea.
If Naaman never humbled himself,
Kama Naamani hangenyenyekea,
I tell you, he could have gone back home a leper.
nakwambia hangerudi tu kuwa mwenye ukoma.
He could have gone home a leper.
Angerudi tu mwenye ukoma.
It is a disaster to come into the presence of God and you go back home the same way you came.
Ni makosa kuja kwa nyumba ya Mungu jinsi ulivyo na urudi tu hivyo.
It is a calamity to carry your problems back home the same way you carried them into the man of God's house.
Ni dhambi kubeba shida zako ulete kanisani na urudi tu nazo hivyo.
Hallelujah.
Haleluya.
Ni hatia, it's prohibited.
Ni hatia.
No one should carry home the problems and troubles that they brought into the house of God with hope that God will give them rest.
Hakuna mmoja anayepaswa kurudi na shida ambazo alikuja nazo kanisani akiwa anatumainia Mungu atampa pumzisho.
Hallelujah.
Haleluya.
Now it took Naaman to shift from his perception.
Ilimchukua tu Naamani ashuke kutoka pahali alipokuwa.
It took him to change his attitude.
Ilimchukua tu kubadilisha jinsi anavyochukulia mambo.
He repented even though he didn't say it.
Alitubu.
He repented even though he didn't say it.
Alitubu ingawa hakusema.
Hallelujah.
Haleluya.
He did it by action.
Aliifanya kwa matendo.
That is why I'm saying he repented, even though it is not written that he repented. But him going to the river and doing what the man of God had instructed is evidence enough that he repented.
Ndio maana anasema ya kwamba haijaandikwa, kwa sababu Naamani kwenda kujiingiza kwa maji kama alivyoamrisha, hiyo inathibitisha ya kwamba halitubu.
Bible says, if my people humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways. Turning from the wicked ways must be underlined. If they turn from their wicked ways, then the Bible says, then will I hear from heaven. Then will I hear from heaven. We are reading 2 Chronicles chapter number 7 and verse 14. Then, Mambo ya Nyakati. Hallelujah. And turn from their wicked ways, then will I hear from heaven and will forgive their sin and will heal their land. Now my eyes shall be open and my ears attentive unto the prayer that is made in this place. Hallelujah. Amen. You can read verse 14.
7.
If my people who are called by my name.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao.
Power of repentance.
Nguvu za kutubu.
That is now the power of repentance.
Hizo ndizo nguvu za kutubu.
If we shall repent our sins, if we shall cease from doing the evil things that we do,
Kama tutatubu dhambi zetu, kama tutaziacha njia zetu mbaya,
if we shall put away wickedness
kama tutaheka maovu kando
and humble ourselves, then God will hear.
na tunyenyekee, basi Mungu atasikia.
When we pray, He will hear
Wakati tunapoomba atasikia
and He will respond.
na atajibu.
He will heal our land.
Ataponya nchi yetu, ataponya mioyo yetu, ataponya roho zetu, ataponya familia zetu, ataponya watu wetu.
He will heal our souls. He will heal our spirits. He will heal our families. He will heal our people. If we humble ourselves and pray.
Tukinyenyekea na tuombe.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Mungu.
Learn to humble yourself, and God will hear your prayer.
Jifunze kunyenyekea na Mungu atasikia maombi yako.
When you take away that evil thing which you do,
Wakati unapotoa hicho kitu kiovu ambacho unafanya, unapaswa useme hapana
you must say no to wickedness in the name of Jesus.
kwa maovu yote kwa jina la Yesu.
You must wash yourself.
Unapaswa ujitakase.
You must cleanse yourself.
Unapaswa ujitakase.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says that when Jesus will return, he will be revealed unto us,
Biblia inasema wakati Yesu atakaporudi itafunuliwa kwetu
and we will see him as he is.
na tutamuona jinsi alivyo.
Now the Bible says that anyone who has that hope
Biblia inasema na kila mmoja aliye na hilo tumaini
must purify himself.
anapaswa ajitakase.
If you have hope
Kama uko na tumaini
of seeing God one day,
ya kumuona Mungu siku moja,
you must purify yourself.
basi unapaswa kujitakasa.
Hallelujah.
Haleluya.
Somebody tell somebody, purify yourself.
Mtu aambie mwingine jitakase.
Somebody tell somebody, purify yourself.
Mtu aambie mwingine hajitakase.
Why? Because blessed are the pure in heart.
Kwa sababu waliobarikiwa ni wale wenye mioyo safi,
Heri wenye mioyo safi. Why? For they shall see God.
kwa maana watamuona Mungu.
Heri wenye moyo safi. Heri maana watamwona Mungu. Heri maana watamwona Mungu. Heri yao. Purify yourself if you have hope that one day When Jesus will be revealed, you will see him as he is.
Jitakase kama uko na tumaini siku moja unataka kumuona Mungu vile yuko.
Cleanse yourself from all wicked ways.
Jitakase kutoka kwa njia zote mbaya.
Wash yourself from every blemish of sin.
Jioshe kutoka kwa kila aina ya dhambi.
And let Jesus be at the center of it all.
Na umwache Yesu akawe kiongozi wa yote.
In every way in your life.
Kwa njia yote kwa maisha yako.
Luke chapter number 13 and verse 3 to 5. Bible says,
Luka 13.
I tell you, I tell you no, but except you repent, you shall all likewise perish. I tell you, unless you repent. If you read the scripture up there, let me read you from verse 1 as our interpreter opens us. There were present at that season some who told him of the Galileans whose blood Pilate had mingled with their sacrifices. And Jesus answering said unto them, Do you suppose that these Galileans were sinners above all the Galileans? Do you suppose? Hallelujah. Do you suppose? Because they suffered such things? I tell you, now that informs the sweetness and the real context of verse 3. No, but except you repent, you shall all likewise perish.
Nawaambia sivyo, lakini msipotubu nyinyi nyote mtaangamia vivyo hivyo.
In the times of our ignorance,
Kwa wakati wa kupuuza kwetu,
this was ignorance.
hii ilikuwa tu ni kupuuza.
Hallelujah.
Haleluya.
Whether your blood has been mingled like they did to the Galileans, or you are just an ordinary sinner, the Bible says, unless you repent, unless you repent, you shall also likewise perish. There is no two way. Verse number 4, the Bible says, all those 18 upon whom the tower in Siloam fell and slew them, do you think that they were sinners above all men who dwelt in Jerusalem? Because a building fell on them? Do you think they were more sinners? Hallelujah. Let me tell you this, child of God.
Wacha nikwambie hili, mtoto wa Mungu.
The season that we are in
Wakati ambao tuko
is a season of grace.
ni wakati tu wa neema.
God has given us a space to repent.
Mungu ametupatia nafasi ya kutubu.
But if we don't repent, we will likewise perish.
Na tusipotubu nasi pia tutaangamia.
Like the 18 who's in Siloam, who were fell upon by a building,
Kama tu hao 18 wa Siloamu walioangukiwa na nyumba.
as they perished. If we don't repent, if we don't shift from that attitude,
Nasi tusipotubu, kama hatutabadilika kutoka kwa hiyo hali,
we shall perish.
pia nasi tutaangamia.
That is the word of God.
Hilo ndilo neno la Mungu.
These are not my words.
Haya sio maneno yake tu.
Hallelujah.
Haleluya.
Verse number 5, the Bible says, I tell you. Jesus is telling us. These are the words of Jesus. I tell you, no, but except you repent, you shall all likewise perish.
Nawaambia sivyo, lakini msipotubu nyinyi nyote mtaangamia vivyo hivyo.
Hallelujah.
Haleluya.
Repentance is for free.
Kutubu tu ni bure.
You don't need to bring a seed to be forgiven.
Hupaswi ulete mbegu ili usamehewe.
You don't need to tithe to be forgiven.
Hautoi fungu la 10 ili ukasamehewe.
Tithe has got its place.
Fungu la kumi liko na nafasi yake.
Sowing a seed has got a space.
Kupanda mbegu pia kuna nafasi yake.
But the remedy for sin, the remedy for evil doings, the remedy for wickedness is only one: repentance.
Lakini tiba ya dhambi, tiba ya matendo mabaya, tiba ya maovu ni moja tu, kutubu.
And the Bible says, come now.
Na Biblia inasema njoo sasa.
Now God commands all men.
Wakati huu Mungu anaamurisha kila mwanadamu.
And when the Bible talks about man, it does not talk about male alone.
Biblia wakati inaongelelea wanadamu haisemi tu wanaume peke yao.
I want you to understand the language and the terminologies of God.
Nataka uelewe maneno ya Mungu.
Man represents female and male.
Mwanaume anasimamia kike na kiume.
There is a female man and a male man. God made man, both male and female.
Mungu aliumba mwanadamu wa kike na wa kiume.
So when God says, but now, he commands all men everywhere to repent.
Wakati Mungu anaposema anaamurisha mwanaume wote aende akatubu, anamaanisha watu wote.
This is the now moment because it's called a period and space of grace.
Wakati ni sasa, kwa sababu unaitwa wakati wa neema.
Hallelujah.
Haleluya.
That is why we call it a space of grace.
Ndio maana tunaita nafasi ya neema.
Let me show you in Revelation chapter 2.
Ufunuo kifungu cha pili.
Let me show you something. Ephesians chapter 2, and not Ephesians, but Revelation. You know, I'm saying Ephesians because I saw what God was saying to the angel of the church of Ephesus. Hallelujah, in chapter number 2. But we are reading verse 21. Praise the name of God.
Amen.
From verse 18, the Bible is talking about the church of Thyatira. Revelation chapter 2 and verse 18, the Bible says, and unto the angel of the church in Thyatira write,
Na kwa malaika katika kanisa liliko Thiatira andika,
these things says the Son of God, who has his eyes like unto a flame of fire, and his feet are like the fine brass. Don't read that. I know your works and charity and service and faith and your patience. Listen to this one. I told you charity is a gift.
nilikwambia subira ni kipawa,
Charity ni generosity.
ukarimu.
Amen.
Amen.
So there are those who are gifted with the spirit of charity.
Kwa hivyo kuna watu ambao wamepewa na kipawa cha ukarimu.
Even as we have charity here. That's why she's confused. When I talk about charity, praise the name of God.
Amen.
But charity is a gift.
Ukarimu ni kipawa.
Amen. So when you are given that spirit, you can only share and minister it to the people, to the needy. But that one alone cannot take you to heaven.
Kwa hivyo wakati uko na hicho kipawa unapaswa ukifanyisha kazi kwa kongamano, lakini hilo tu halitakupeleka mbinguni.
Patience alone cannot take you to heaven.
Uvumilivu peke yake hauwezi kupeleka mbinguni.
Hallelujah. Your works alone cannot take you to heaven.
Kazi yako peke yake haiwezi kukupeleka mbinguni.
That is why the Bible says, I know your works.
Ndio maana Biblia inasema ninaijua kazi yako, ninajua uvumilivu wako, ninajua hata jinsi unavyofanya kazi, ninajua imani yako, ninajua uvumilivu wako.
I know your charity. I know your service. I know your faith. I know your patience. Your works and the last to be more than the first. Verse 20, the Bible says, notwithstanding, I have a few things against you, because you suffer that woman Jezebel, which calls herself a prophetess, to teach and to seduce my servants to commit fornication and to eat things sacrificed unto idols. Now listen to verse number 21. And I gave her space to repent for our fornication. I gave her space.
Nilimpa nafasi.
This is Jesus speaking.
Huyu ni Yesu anazungumza.
Jezebel was given space to repent.
Jezebeli alipewa muda wa kutubu.
Jezebel is a spirit.
Yezebeli ni roho.
The spirit of fornication, not physical fornication, but idolatry.
Roho ya uzinzi,
Hallelujah. Ni roho ya ukahaba wa kiroho. Spiritual idolatry.
ukahaba wa kiroho,
Worshipping idols.
kuabudu sanamu.
She was a false prophetess. She was calling herself prophetess. What is the work of a prophetess? It is to lead people to worship. But she was leading people to worship idols, the wrong things. So God was bitter. Hallelujah.
Alikuwa nabii wa uongo, alikuwa anaongoza watu,
And God gave her space to repent.
na
That space is grace period.
Mungu akampa nafasi ya kutubu ambayo ni ya neema,
But she repented not.
lakini hakutubu.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says she repented not.
Biblia inasema hakutubu,
And because she repented not, verse 22, the Bible says, I will cast her into a bed, and when who commit adultery with her into great tribulation, them who commit adultery with her into great tribulation, except they repent of their deeds.
na kwa sababu hakutubu, tizama nitamtupa juu ya kitanda, na hao wazinio pamoja naye wapata dhiki kubwa ya wasiotubu matendo yake.
If you don't repent, there is no way your name will be found in the book of life.
Basi usipotubu, hakuna vile jina lako litapatikana katika kitabu cha uzima.
And if your name is not found in the book of life,
Na kama jina lako halitapatikana katika kitabu cha uzima,
you will be cast into the lake of fire,
basi nawe utatupwa katika tundu la moto,
which is the second death.
ambacho ndicho kifo cha pili.
Hallelujah.
Haleluya.
There is power in repentance.
Kuna nguvu katika kutubu.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Mungu.
Let us check Luke 17 and verse 4 quickly as we work towards concluding our focus this morning.
Luka 17 mstari wa 4.
Hallelujah. Bible says, and if he trespass again against you 7 times in a day, and 7 times in a day turn again to you, saying, I repent, you shall forgive him. And the apostles said unto the Lord, increase our faith. Hallelujah.
Na
Increase our faith. They were asking for faith to forgive.
walikuwa wanaomba tu wapewe imani ya kusamehe.
Forgiveness is good,
Kusamehe ni kuzuri,
but forgiveness is not easy.
lakini kusamehea sio rahisi.
Praise God.
Bwana asifiwe.
That is why we need grace to forgive.
Ndio maana tunapaswa kuwa na neema ya kusamehe.
There are people who find it very difficult to forgive.
Kuna watu wanaona ugumu kabisa kusamehe.
But it is difficult before because the devil, once you allow him, he invests the spirit of unforgiveness.
Ni ngumu kwa sababu shetani anataka apate nafasi ya kupe roho ya kutosamehe.
So you need to learn how to treat one and another.
Kwa hivyo unapaswa ujifunze jinsi ya kutumikia mwingine.
The same way you expect and desire to be forgiven
Jinsi wewe unavyotaka na kutamani
by others, also you forgive others.
kusamehewa na wengine, pia nawe samea wengine.
Be patient with others.
Kuwa tu na uvumilivu na wengine.
This is discipleship.
Huu ni utumishi.
This is apostleship.
Huu ni utumishi.
We preach forgiveness.
Tunahubiri kutubu.
And we cannot forgive that which we are not. We cannot preach that which we are not.
Na hatuwezi hubiri kile ambacho sisi sio.
We must become to give it.
Lazima tuwe nayo ndio tukaipeane.
We must have it to give it.
Ndio lazima tuwe nayo ndio tupeane.
You cannot give which you don't have.
Hauwezi peana kile ambacho hauna.
You must be full of forgiveness to give forgiveness.
Unapaswa uwe umejawa na kusamehe ili ukasamehe.
You must be born again to preach salvation to others.
Unapaswa uwe umeokoka ili ukahubiria wengine wokovu.
You must be repentful for you to preach repentance.
Lazima uwe mtu wa kutubu ndiposa ukahubiria wengine kuhusu kutubu.
Hallelujah.
Haleluya.
Tell your neighbor, learn to repent.
Ambia jirani yako hajifunze kutubu, kwa maana hakuna njia ingine bali kutubu.
For there is no other way but to repent. I want us to Check quickly 1 Kings chapter 21. Then from there, we're going to know how to conclude this thing. What is the time?
Wafalme wa Kwanza 21.
Hallelujah. There's a story there. You know, I love Bible stories.
Anapenda historia za Biblia,
Sio historia, hadithi.
hadithi za Biblia.
Yeah. 1 Kings chapter 21,
Wafalme wa Kwanza 21
verse 27
mstari wa 27.
talks about Ahab's repentance. And it came to pass when Ahab heard those words, that he rent his clothes and put sackcloth upon his flesh and fasted and lay in sackcloth and went softly.
Ikawa Ahabu aliposikia maneno hayo, akayararua mavazi yake, akavaa magunia mwilini mwake, akafunga, akajilaza juu ya magunia, akaenda kwa upole.
Then verse number 28, the Bible says, and the word of the Lord came to Elijah the Tishbite, saying, do you see?
Neno la Bwana likaja kwa Eliya Mtishbi kusema,
Mtishbe, Elijah, Mtishbe. Do you see?
huoni jinsi?
Somebody say, do you see?
Mtu aseme huoni.
That is God speaking to Elijah.
Huyo ni Mungu ambaye anamwongelelea Eliya.
Elijah. Do you see?
Unaona?
Hallelujah.
Haleluya.
What was God pointing out to the prophet?
Ni nini Mungu alikuwa anamuonyesha nabii?
Do you see how Ahab humbles himself?
Huoni jinsi Ahabu alivyojidhili mbele yangu?
Hallelujah.
Amen.
Because he humbles himself before me, I will not bring the evil in his days, but in his son's days will I bring the evil upon his house.
Basi kwa sababu amejidhili mbele yangu, sitayaleta yale mabaya katika siku zake, ila katika siku za wanawe.
Now, I want you to bring your attention to verse 25. Go to verse 25.
Enda mstari wa 25.
That is the last verse we are reading. But there was none like unto Ahab, whom did sell himself to work wickedness in the sight of the Lord, whom Jezebel his wife stirred up. Ahab was the most wicked king of Israel thus far.
Ahabu alikuwa mfalme mwovu sana wa Israeli,
Praise the name of God. But when he received the warnings from God,
lakini alipopokea tahadhari kutoka kwa Mungu,
he repented.
alitubu,
He humbled himself.
alinyenyekea,
He rent his clothes and put on sackcloth.
alirarua mavazi yake na akavaa mavazi ya magunia
And he humbled himself before God.
na akanyenyekea mbele za Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Putting on sackcloth by a king is by itself humbling.
Kuvaa mavazi ya magunia kwa mfalme, hiyo tu peke yake ni kutubu.
Imagine our president who wears Kaunda suits without number. One day he comes out in sackcloth.
Tazama tu rais wetu ambaye anavaa nguo nzuri nzuri, siku moja atokelezea akiwa amevaa magunia.
Praise God.
Bwana asifiwe.
It will be speaking volumes.
Itakuwa inanena kwa sauti.
We will say, what has happened to our president?
Tutajiuliza ni nini imefanyikia rais wetu.
I hear he wears shock-proof shoes, not like our own.
Anavaa tu viatu ambavyo hawezi pigwa na stima.
He protects himself everywhere.
Huwa anajikinga tu kila pahali.
So one day, he steps out of State House in sackcloth with barefoot. We will say something must be going on in this man's life.
Siku moja tu atoke ikulu na bila kiatu na nguo za magunia, tutasema kuna kitu inafanyika.
He will not only be humbling, but he will be breaking protocols.
Hatakuwa tu ananyenyekea, mbali pia atakuwa anavunja mpangilio, itifaki.
Naitwa itifaki. He will be breaking protocol.
Atakuwa anavunja itifaki,
Because a king is not known for wearing sackcloth.
kwa sababu rais hajulikani kwa kuvaa magunia.
But this one,
Lakini huyu hiyo siku
that day, he rented his clothes and wore sacks
alirarua mavazi yake na akavaa mavazi ya magunia
and humbled himself. He fasted. Alisema sitakula chakula.
na akafunga,
He lay in sackcloth and went softly.
akalala pia kwa magunia
He went without notice.
na akaenda tu bila kusema.
He didn't require an entourage. Hakuhitaji msafara.
Hakuhitaji tu msafara,
He didn't require chase cars. He didn't require outriders.
hakuhitaji hata mafarasi,
He didn't require escorts.
hakuhitaji kusindikishwa.
But the Bible says he went softly.
Biblia inasema tu akaenda, akaenda kama amenyamaza,
He went quietly. Then God saw it and said, did you see that?
na Mungu akamuona na akauliza, umeona huyo Elijah?
Elijah, did you see that?
Umeona?
So it means repentance touches the heart of God.
Inamaanisha kutubu kunagusa roho ya Mungu.
Humility touches God to the core.
Kunyenyekea kunamgusa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
He could not believe it.
Mungu angeamini.
This is the Ahab who was the most wicked king
Huyu ni Ahabu, yule ambaye alikuwa mfalme muovu
that far.
umbali huo.
Hallelujah.
Haleluya.
And his wife was Jezebel.
Na mke wake alikuwa Yezebeli,
Jezebel, who had made herself the prophetess
yule ambaye alikuwa amejifanya nabii
and created a myriad of prophets to herself.
na akajitengenezea.
This is the people we are talking about.
Hao ndio watu ambao tunazungumzia.
When he repented,
Wakati alipotubu,
God saw it and God acted.
Mungu aliona na Mungu alitenda.
Even though after 2 years,
Ingawa kwa muda wa miaka 2 Ahabu alisahau
Ahab forgot and turned back to the wickedness that he was continuing with,
na akarudia maovu yake,
God killed him.
Mungu alimuua.
Do you know why Ahab was humbling himself?
Unajua ni kwa nini Ahabu alikuwa ananyenyekea?
Because God had pronounced death upon him.
Kwa sababu Mungu alikuwa ametangaza kifo kwake.
And God had pronounced to wipe out all his generation.
Na Mungu alikuwa ametangaza kuua kizazi chake.
God had pronounced that no one from the house of Ahab will be buried in a physical grave.
Alikuwa ametangaza ya kwamba hakuna mmoja kutoka familia ya Ahabu, kizazi cha Ahabu,
But when they die in the city, dogs would devour them.
na wakifa huko mjini mbwa watawakula.
When they die in the fields, fowls of the air were to devour them.
Wakikufia huko nyumbani nao wanyama watawararua.
Because he had killed Naboth
Kwa sababu alikuwa amemuua Naboth
and possessed his vineyard,
na akachukua mali yake.
God said this thing is wickedness.
Na Mungu akasema hili jambo ni jambo la uovu.
But when he humbled himself,
Lakini wakati aliponyenyekea
it touched God.
ilimgusa Mungu.
And God said, do you see?
Na Mungu akasema umeona,
Can we repent a repentance that is sincere
si tukatubu kutubu ambako ni kwa kweli
to the point of touching God?
hadi tukamguse Mungu.
And God, has got eyes to see
Na Mungu yuko na macho ya kuona na masikio ya kusikia.
and ears to hear. He will see, he will hear, he will act.
Ataona, atasikia na atatenda.
Hallelujah.
Haleluya.
Tell your neighbor, God will see, God will hear, and God will act, as it is written in the scripture.
Ambia jirani yako Mungu ataona, Mungu atasikia na Mungu atatenda, kama vile imeandikwa kwa Biblia.
Now, during our times of ignorance,
Na katika wakati wetu wa kupuuza.
hallelujah.
Haleluya.
In fact, Biblia inaita wakati wa ujinga wetu. Mungu alijifanya hakuona. But now,
Lakini sasa
he calls all men to repent.
anawaita wanadamu wote wakatubu.
Not only in Nairobi,
Sio tu huku Nairobi, bali kila pahali.
but everywhere. Not only in Kenya, but everywhere.
Sio huku tu Kenya, bali kila pahali.
Not only in East Africa, but everywhere.
Sio huku tu Afrika, bali kila pahali.
Not only in Africa, but everywhere.
Sio huku tu, bali kila pahali.
Men are commanded to repent.
Wanadamu wameamrishwa watubu.
So we must learn how to repent.
Kwa hivyo lazima tujifunze jinsi ya kutubu.
We must learn how to humble ourselves,
Lazima tujifunze jinsi ya kunyenyekea, jinsi ya kujitakasa, kujiosha,
purify ourselves, cleanse ourselves, turn away from our wicked ways,
kugeuka kutoka kwa njia zetu mbaya,
put away our evil doings, and learn to do good.
tuweke kando wa maovu yetu na tujifunze kutenda mema.
Hallelujah.
Haleluya.
Tell your neighbor, learn to do well.
Ambia jirani yako, jifunze kutenda wema, jifunze kutenda mema,
Learn to do good. Because that is God's commandment.
kwa sababu hiyo ndio amri ya Mungu.
God commands us to come and reason with Him
Mungu anatuamurisha tuje ili tukasemezane na yeye,
so that He can teach us wisdom.
ndiye akatufunze hekima,
A wisdom that is going to change our lives.
hekima ambayo itabadilisha maisha yetu,
A wisdom that is going to lead us to the right places.
hekima ambayo itatuongoza katika njia za haki,
A wisdom that is going to give us the right direction.
hekima ambayo itatupatia mwelekeo mzuri.
That is the reasoning we need today.
Hiyo ndio kusemezana ambayo tunapaswa kuwa nayo.
Learn to do well and seek judgment.
Tujifunze kutenda mema.
Relieve the oppressed. Judge the fatherless. That is verse 17 of Isaiah 1. Plead for the widow. Hallelujah. Plead for the widow. There is no stain of sin that is too tough for the blood of Jesus.
Hakuna dhambi ambayo ni ngumu kushinda damu ya Yesu.
When it comes to cleansing substances,
Wakati unakuja wakati wa kutakaswa,
there are those who say,
kuna wale huwa wanasema
yao ni ya mwosho mmoja.
yao tu ni mara moja, sio kubwa.
Hallelujah.
Haleluya.
You just wash once and the stains are gone.
Unaosha mara moja na alama zote zinaisha.
The blood of Jesus is different.
Damu ya Yesu ni tofauti.
It cleanses you now, cleanses you tomorrow, cleanses you forever, until He returns without price.
Inakuosha sasa, inakuosha kesho, inakuosha milele yote hadi atakaporudi bila malipo.
When you put on your cloth once
Ukivaa vazi lako mara moja na linakuwa lichafu, unaliosha.
and it becomes dirty, you wash it. Tomorrow you wear it again.
Kesho unalivaa tena,
You have to buy detergent again.
unanunua sabuni tena.
But this blood of Jesus was given for free.
Lakini hii damu ya Yesu ilipeanwa bure.
Hallelujah.
Haleluya.
It was given once and for all.
Ilipeanwa mara moja tu na milele.
If you repent, if you humble yourself,
Ukitubu, ukinyenyekea,
He will forgive you.
atakusamehe,
He will make you whole again.
atakufanya uwe msafi tena.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us be upstanding in the presence of God.
Tusimame katika uwepo wa Mungu.
What can wash away my sin? Nothing but the blood of Jesus. What can make me white as snow? Nothing but the blood of Jesus. Oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other fount I know, nothing but the blood of Jesus. Hallelujah. Oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other fount I know, Yourself before God and repent.
Kila mmoja anyenyekee mbele za Mungu.
Don't be too proud to repent.
Usijawe na kiburi ya kutubu.
Humble yourself.
Nyenyekea,
Repent. Make a commitment that you are turning away.
tubu na uweke agano na Mungu
You are turning away from your wickedness. You are turning away from your evil doings.
kwamba unabadilika.
You are putting away every evil and wickedness and learning to do well, judging the poor, relieving the oppressed, helping the widow. Oh, thank you, Jesus. Oh, my God. Thank you, Jesus. We bless your name. Hallelujah. Hallelujah. Have mercy on us, oh God. We repent. We humble ourselves. Oh Lord, we put away every evil doings. Father, we cleanse ourselves. We wash ourselves before you through the blood of Jesus. Father, we bathe in the blood of Jesus. We take a dive into the blood of Jesus. There is a pool, and the pool is full of the blood. We are diving into the blood, into the pool of the blood of Jesus, that we may be soaked in the blood, that we may be washed in the blood, that we may be soaked in the blood of Jesus. Hallelujah. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humu unisafi na dhambi, unifanya mshindi, mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humu unisafi na dhambi, unifanya mshindi. Thank you, Jesus. We bless your name and worship. We humble ourselves before your presence, God. Show us mercy, Father. Forgive our sins, cleanse every blemish of sin, O God. Make us as white as snow. Though our sins are as scarlet, the Bible says, they will be made as white as snow. Though they be like brimstone, they shall be made as wool. We come before you, God, to reason together with you, knowing that repentance is a command to all men everywhere to repent. We have come, Lord, and we are turning away from our evil ways. We are turning away from our evil doings. We are turning away. Lord, we are having a paradigm shift of attitude, behavior, of heart and direction in the name of Jesus. Father, forgive us. Father, count us worthy before your presence. And we shall preach true repentance to the nations that you have sent us to. In Jesus' mighty name. May we give unto the Lord a clap offering. Hallelujah.